Wakazi kutoka kaunti ndogo za Seme na Kisumu ya Magharibi, kaunti ya Kisumu, wanaishi kwa hofu kufuatia madai ya kuwepo kwa kundi la watu ambao wanaowateka nyara watoto. Wakazi hao wamedai watoto kadhaa wamenusurika jaribio la kutekwa nyara na watu hao katika siku za hivi karibuni. Polisi hata hivyo wamekanusha kuwepo kwa watekaji nyara hao. Rashid Ronald amezuru maeneo hayo na kutuletea taarifa ifuatayo.
Dakika chache kabla ya saa 8 mchana kwenye shule ya msingi ya Oseure kwenye kaunti ya Seme. Na muda mfupi kuanzia sasa wanafunzi hawa watarejea darasani. Japo mambo yanaonekana kuwa shwari, ukweli wa mambo ni kwamba kuna jambo hapa. Wanafunzi hawa wamekuwa wakiishi kwa hofu. Hii ni baada ya mmoja wao James Onyango kudai kutekwa nyara na watu wasiojulikana wakati akija shuleni asubuhi.
So we have a case of a pupil who was kidnapped but escaped from the kidnappers.
Wasimamizi wa shule waliamua kubadilisha wakati wa wanafunzi kuingia na kuondoka shuleni.
Nowadays we report at around 7:30, but we used to report at around 6:30.
Kilomita chache kutoka hapa tunakumbana tena na hali kama hii. Shule ya msingi ya Rapogi ambayo pia iko kwenye kaunti hii ndogo ya Seme. Hapa pia mwanafunzi mmoja anadai kutekwa nyara.
Wakaanza kunifuata na mbio. Alafu nikakimbia nikakimbia. Nikaanza kupiga kelele. Wakaanza wananifuata tu na mbio. Alafu wakaona mama wengine hapo walikuwa na lima. Wakiona huyo mama wakarudi mbio nyuma.
OCPD wa Seme John Kipyegon hata hivyo anakanusha madai hayo huku akisema kuwa hakuna yeyote ambaye amearifu polisi.
These rumors have been exaggerated.
Huku akikanusha hayo, katika kijiji cha Ongalo kwenye kaunti ndogo ya Kisumu West, wanakijiji wanaishi kwa hofu. Ruth Akinyi anadai kwamba mwanawe mwenye umri wa miaka 10 alinusurika jaribio la kutekwa nyara.
Nikasikia watu wametokea kwa samba ingine karibu na yangu na mbio, wanamfuatilia mtoto wangu. Sasa nikaanza kumuita, "Santos, Santos, uko wapi? Uko wapi? Kuja." Ni kama kwamba hawa watu wako hapa. "Kuja, kuja mtoto wangu." Mtoto naye hakuwa ameitika, akanyamaza juu yeye pia alikuwa amestuka.
Hata hivyo OCPD wa Kisumu West Peter Omanwa aidha anakanusha madai hayo.
We have not had any case of abduction from those areas unless it's reported elsewhere.
Na hapa ni taarifa ya watu ambao wanaishi kwenye hofu, na polisi kwa upande wao wakisema kwamba hawajapokea taarifa zozote za watu kutekwa nyara. Lakini hata hivyo uchunguzi unastahili kufanywa, kwani visa vya watu kutekwa nyara sio geni nchini Kenya. Rashid Ronald, KTN News, Maseno katika kaunti ya Kisumu.